Huyu ushuru bandia, okay, ushuru bandia ni ushuru usiofaa kama huo. Unaona sasa nikupatia mfano wa mtu anachukua ardhi, public land, unapatia rafiki yako, alafu kutoka hapo unaambia Wakenya walipe ushuru, ndio sasa rafiki yako aimarishe mchanga. Na by the way it's a network, hata simiti hata nini. Mimi mwenyewe nilienda kotini kumtoa jamaa ambaye alikuwa Savannah Cement, mtu kutoka Ingo, right? Kutoka Ingo who had won the tender ya kununua kiwanda cha simiti cha Bamburi, right? Now what happened? Wanamshika, wanateka nyara, nilimtoa kwa jela. Jamaa ambaye ako na ukakamavu kabisa juu ya the only one of the more serious industrialists anatoka Western Kenya. Alright? Sasa hiyo mambo ya simiti, because you want to bring in cheap cement or whatever it is, all of that. What do you call that? Ni bandia kind of thing. Of course, maybe the better word is unfortunate overtaxation. That's what it is. Yaani ushuru usiofaa.
Ni ukweli serikali haikuwa na kitu venye wanasema, ilikuwa free kabisa.
Nani anaamini hiyo? Wewe unaamini? Mimi siamini. Nasema alikuwa hakuna kitu.
Sema kila mahali ilikuwa imepoa.
Sasa hiyo wamkusanya yote. By the way, Wakenya pengine wangewasamehe kama wangesema tangu tuchukue miaka 2 hii, right? Pesa ambazo tumekusanya ndizo hizi na tunafanya kazi fulani na fulani, lakini si ni uongo baada ya mwingine, uongo baada ya mwingine, mpaka sasa. Niliona juzi mtu mmoja anajua kupiga tarumbeta sana, sijui kama ni Mluhya ama ni Mkamba, Mtsembi, amepiga tarumbeta akaingia akamaliza, and I think he has practiced. Akapiga tarumbeta mpaka akaingia Guinness Book of Records. Wengine hawa viongozi wameingia Guinness Book of Records kwa kuongea uongo zaidi ya 5,000 times. Na ndio wengine wakaza wakapata umaarufu kuwa the most corrupt leader in the world. Hiyo ni mbaya, hiyo inadhuru hata heshima yetu, ambao wanahusika na wasiohusika, because huyu ni kiongozi wa nchi.
Mheshimiwa, huoni nyinyi mtakapochukua uongozi iwapo Wakenya watawapatia
Kwa hiyo siamini hiyo story kwamba hakukuwa na pesa.
hiyo uamini? Yes. Suppose mmechukua uongozi 2027.
Naam.
Hauoni mtakuwa mmejiweka katika hatari kuchukua nchi ambayo iko katika hali fulani?
Naam. Sasa tufanye, tuachane naye, tuachie Zakayo aende naye? Hapana, ni lazima tujikakamue, lazima tujikakamue, ya tuhakikishe kwamba nchi inaimarika. We will do the best, we will consult, and by the way, these are areas you need expert opinion. You know, if you look at P ya nchi hii, vile tunavyozalisha mazao yetu, right? And you go for fair taxation. Unajua kutoa ushuru can even be a very happy thing. Mkenya anajua pesa zake zinaenda pale, atatoa ushuru. Okay? So you don't make it punitive. Problem ya Zakayo na policies zao ni kupunish mwananchi. Kupunish kabisa, unatoa unasikia uchungu. So, by the way, wakati wa 2022 election, inasemekana that over 8 million Kenyans, mainly the middle class, hawakujitokeza kwenda kupiga kura. Those I'm quite sure now will be the number one people. Wataamka mapema saa 10 usiku kwenda kuhakikisha Zakayo ameenda nyumbani. Ukiongeza majensi ambao tunasema lazima wapatiwe vipande, vitambulisho, kisha wapate kura zao. Mimi sioni vile huyu jamaa atapitia wapi. Hata nikimkopesha ule msemaji wa katikati hawezi.
Mheshimiwa Kalonzo, tukisalia bado kwa hayo masuala ya mshahara, ya ushuru kwa mshahara.
Naam. Naam.
Kinachonyanyasa Mkenya wa chini ni PAYE. Wanasema that is the elephant in the room.
Which one?
Ukipata pay as you earn.
Pay. Pay as you earn.
Yes. Ukipata nafasi kuongoza nchi hii, labda utatatua vipi swala hili Mkenya aridhike?
You see this pay as you earn thing? Ay, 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 ay. Juzi askari wetu pia walinyimwa haki yao nasikia, na akasema sasa badala ya pay as you earn mnataka to pay as you eat.
Sasa are we going to also pay as you fight? Okay. Kuna maajabu, watu wanaumia sana Kenya hii. Unajua mwisho wa mwezi wa Februari, nilisema hivyo, NSSF contribution itaenda juu, pay as you earn. Na hizo pesa ni nyingi zaidi. Maajabu hayo. Hizo pesa ni nyingi sana. Pay as you earn, vile vile, even in the hotel industry, catering levy, road maintenance levy, chini ya mambo hayo yote, pay as you earn kila mahali. This is what we shall look at. We will make it bearable for Kenyans to pay reasonable taxation, because bila kutoa ushuru pile pile uchumi hauwezi kuimarika. That we know. Lakini not kutoa ushuru ambao unamwacha hata punda amebeba mzigo ameanguka chini na mzigo wake. That is where we are.
Probably at what percentage, Your Excellency?
No, we'll have to assume that. One time I was thinking myself within the East African community, we could come down to VAT, value added tax. VAT, and this is how economies like Dubai have grown. And I have actually been on record myself as saying we should look at the possibility, badala ya kubinafsisha, say the port of Mombasa, of course watu wa Ingo wengi wanafanya kazi huko na wale wengine. If we can look at the example, kwanza kuna Dongo Kundu kwa mfano, which will be an economic special zone, na zile zones zingine ambazo tulianzisha hata na Kibaki wenyewe and which have not been actualized. But you can even come up with a cross
Cutting VAT rate. And we can convince our countries in the region, Uganda, Rwanda, countries of East African, Tanzania na wengine, same between 18 and 16% VAT. All right? That will make it easy for these economies to grow. Now, these are things we're thinking about, and of course we'll be using our experts. Na watu wa Ingo, they are not short of experts, by the way. Watatusaidia kwa mambo haya.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, swala hili la siasa za payslip, Rais amesema kwamba mnatumia swala hilo kumpa vitisho, kumuuzia uoga, lakini yeye hatakubali. Na hivi majuzi umeona Treasury CS Mbadi akienda hata katika vikao vile vya wananchi kuweza kueleza wananchi kuhusiana na swala ile ya finance bill ambayo itakuja 2025 2026. Labda nyinyi mnachukulia vipi swala hilo?
We'll deal with it. We'll deal with it. Hakuna vitisho ambavyo sisi tunatolea yeyote yule. Tunachosema ni kwamba ushuru, kiwango cha utoaji ushuru Kenya hii hakikubaliki. Na vile vile sasa ujue hata vijana wenyewe wameelimika zaidi juu ya mambo haya. And so sioni kwa nini wanalinganisha mambo ya ushuru na matisho. Hakuna mtu ambaye
Ana nia mbaya juu ya mambo haya, ni vile practical aspect, bread and butter issues. Na hii kwa sababu yao ni serikali ya broad bread based, sio, and of course nilisema kwamba even blood based now. So bread kwa sababu wanakula, kuna mperemende wanakula huko ndani na mkate, bread based, alafu pia blood based kwa sababu they are based on watoto kuuawa bila hata compensation. Kumbuka walikuwa wakisema watu watapatiwa compensation na mambo kama hayo, hakuna ambaye anahusika sasa. So I want you to know kwamba na wasikilizaji wetu wajue kwamba kina Mbadi wakienda kwa vikao vya bunge la wananchi na vitu kama hivyo, ni vizuri wanajaribu, lakini watakutana na maswala magumu huko. Aliona juzi Jeevanjee, yani you can see through these things. Mbadi mwenyewe alikuwa the sharpest critic ya huyu jamaa when he was with us in opposition. Sasa what has happened? Ataulizwa hayo maswali. Nakumbuke hao ambao wameacha upinzani wakaingia kwa serikali, wameenda kivyao. Na what I'm saying myself, watu wasije wasema, tumejaribu kumshawishi Ruto, amekataa kutusikiliza, sasa tunahama. Wakati wakihama tutawaambia nyinyi na Ruto wenu mnaenda pamoja.
Tuangazie masuala mengine ambayo yanaguza katika taifa letu la Kenya. Katika siku za hivi karibuni umezungumzia kuhusiana na swala la DRC, mzozo ambao umeonekana watu kuleta sintofahamu kule, na statement ambayo tumezipata sasa hivi ni kwamba Musalia Mudavadi amepuzilia mbali matamshi yako kuhusiana na mzozo huo, kwa sababu ulikuwa umedai kwamba afisi ya rais wa nne haijafadhiliwa kushughulikia masuala hayo.
Naam. Ndio. Ehe, alisemaje?
Na Musalia anasema kwamba matamshi kama ambayo uliyatoa yale huenda yakaleta mzozo kati ya Kenya na taifa la DRC na vile vile Rwanda.
Eh. Ai. Marafiki yangu ma DVD, ingefaa kama angeniuliza nimwelezee, kwa sababu yeye hana uzoefu wa mambo ya international cooperation, lakini ana uzoefu vile vile. Give it to him. Both of us were young wakati Mzee Moi alitu appoint, yeye akawa waziri wa fedha na mimi waziri wa mambo ya nje, na tangu wakati huu niko na uzoefu kiasi fulani haswa on peace keeping and peace, working for peace in our region, in Somalia, in South Sudan. Kumbuke kwamba in 2005, 2009 we signed the comprehensive peace agreement for the Republic of South Sudan, ikawa the newest republic, na mimi nikaweka kila juhudi when I was President Uhuru's special envoy, nikasaidia sana watu wa DRC. Niko na uhusiano wa karibu sana na President Felix Tshisekedi na President Kabila, wakati niliwashawishi wote wakaunda a coalition, alright? Na hiyo ndio sasa jump started the move towards DRC joining the East African Community. Sasa DRC kuingia katika eneo la Afrika Mashariki was a very important step. Lakini katika kuwakaribisha basi Uhuru akatoka pale, walikuwa Uhuru amechaguliwa na wenzake, ingawaje unatoka mamlakani, lakini endelea kuwa chief mediator, yeah, kwa eneo la Eastern DRC. Eneo hili lote la Kivu, upande wa Goma, uko North Kivu, Eastern DRC.
Najua kwamba Rais Felix Tshisekedi alikuwa na mkazo mkubwa kuhakikisha kwamba mapigano yanatokomea na hili basi DRC watoe mchango kambambe kwa kuinua hali ya uchumi wa East African Community. Na kwa hivyo when they joined the community they were not given any support. Somalia juzi wameingia, and I can tell you Secretary General wakati ule Peter Mathuki, ambaye sasa sijui hata ako pande gani, alifanya kazi chini ya Uhuru Kenyatta kuhakikisha kwamba DRC join as a member of the community. Lakini sasa what has happened? Uliza watu kama Duale, wakati walikuwa wanaenda kwa mazungumzo Arusha, walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta anatumia pesa vibaya, ofisi yake hii chief mediator anatumia. So Uhuru was not facilitated. Had he been facilitated, perhaps even the East African Standby Force ambayo ilitoka kule, ilitoka kwa njia gani? Rafiki yangu Mudavadi should answer that. I don't think he's fully briefed about the situation. Anaambiwa tu kwamba Kalonzo amezungumza, wewe kanushe. Kanusha tu kwa sababu ya kukanusha. The truth is that Uhuru was not facilitated, and what happened, Angola ikachukua mamlaka chini ya SADC. Sasa because Uhuru is not able to function, sasa DRC wakasema ngoja tuna imani, because they had every effort, they had great confidence kwa mchango wa Uhuru Kenyatta kama chief mediator. Sasa hawezi kumove, wakaenda Angola. So Angola is SADC. Sasa kumbuka Ruto juzi ameitisha kikao hapa cha East African Community kuzungumza juu ya Goma. Vile Goma sasa imechukuliwa na M23. Tunavyozungumza karibu watu 1000 wameuawa kule, miili inatapakaa kwa streets, things that could have been helped. Na ndio Uhuru akasema, in fact in his opinion, badala ya kulalamikia Donald Trump kwamba anatoa usaidizi kwa World Health Organization, sisi wenyewe badala ya tujikakamue tutoe mambo ya tusaidie watu wetu na madawa, wasi badala ya kununua bunduki za kuwaua. I think he was really referring to that situation. So Now tunavyozungumza, nadhani pengine leo ama kesho, Ruto sasa, because hawezi convene, Felix Tshisekedi alisema hawezi kuja Nairobi. Kagame pengine also be uncomfortable, hawezi kuja hapa. Ndio sasa wameenda wapi? Dar es Salaam. Sasa Ruto kazi yake itakuwa na Mudavadi as foreign minister atakuwa pale, yeah? Badala ya kufaulu kuwaleta hapa Nairobi, wameenda Dar es Salaam so that SADC countries, sasa yeye Ruto anakuwa co-chair na President Mnangagwa, I think it is, wa Zimbabwe. So co-chairing it's a good effort, but kumbuka kwamba yeye mwenyewe hapa, hawa watu wa DRC hawezi kuja hapa. What did he do? Walianzisha sijui Nile Basin something, Congo Basin Initiative, ambayo ilikuwa kazi yake ni kumtimua mamlakani President Felix Tshisekedi hapa hapa Serena Hotel. Kumbuka hiyo. Kama naambia mambo haya ni ajabu, Mudavadi hajui hayo.
So Mudavadi ambiwa tu akanushe. Si mambo yake.
Akanushe tu. Mudavadi namjua rafiki yangu.
Yeye ni mtu waambiwa.
Anaambiwa tu.
Sema hii.
Kanusha tu.
Asante mheshimiwa, tunapoendelea kumalizia unakumbuka mambo ya finance bill, mambo ya GNC, baadaye tukawa na broad based government. Sijui kama una la kufurahia na broad based government, kwa sababu rais alisema nataka broad based government inisaidie kutekeleza yale ambayo mimi kama rais na ajenda yangu nilikuwa nayo katika nchi ya Kenya. Nyinyi mliwachwa kwa njia, Mheshimiwa Raila Odinga na Rais Ruto wakasonga mbele, kuna broad based government. Una la kufurahia? Na je, unaona kwamba itatekeleza yale ambayo rais anasema? Alafu la pili, wewe umekuwa mbunge, bunge za huko nyuma na bunge ya sasa hivi kuna alafu la tatu, una lolote la kufurahia katika hii serikali ya Kenya Kwanza?
Okay, pengine nianze tu na broad base, na nilikuwa Lydia alikuwa amesema tukazungumza juu ya hiyo kiasi. Blood based, bread based. Ni serikali ambayo muundo wake ni wa kiajabu. Ukiuliza hata kina Raila wanasema kina Badi hawa na kina Wandayi na kina Joho walienda kule kivyao. Kisikiliza audio wanasema wao hawatuwakilishi sisi, na bado wanasikia audio wanasema sisi bado tuko upinzani. Uhuru Kenyatta, I think yeye amenyamaza because watu walikuwa wanatumia jina lake kujiingiza kwa serikali. Kusema kweli ni Ruto aliwaandama hawa, kila mmoja wao anaandama Badi, anaandama Joho, anamwandama Kagwe, kwa hivyo that is the truth, that is what is emerging. Kwa hiyo juzi si Uhuru akasema wazi, akasema majenzi endeleeni na struggle. Anawezaje kama alikuwa ameongea juu ya mambo haya broad base, bado anaongea kama anataka vijana wahakikishe haki zao za kikatiba zinaimarika. Kwa hivyo hiyo ndio muundo wa serikali ambao haujulikani, na hii muundo mwenyewe tukianzisha vile amesema muundo mpya wa coalition yetu ambao tunaiunda, na tunangojea tu baada ya matokeo ya Addis Ababa ndio tuone kama wenzetu wa ODM watakuwa pamoja nasi vile vile kwa muundo mpya. Kwa tunajua watu kama Osotsi, watu kama Sifuna, wao wamekataa mambo ya kuingia kule. Wamekataa kabisa, kata kata. Kwa hivyo wao na wako katika chama cha ODM, na tunajua kwamba tutaunda mambo pamoja na hawa. Ndio nasema hatuna haraka, mngoja Raila apate kuwa mwenyekiti kule, alafu yetu tuende tu celebrate kule Addis Ababa, baba akae kule na sisi turudi hapa tufanye mambo yetu. Kwa hivyo that is the first question, kwamba huu muundo wa serikali hauridhishi, ni kinyume hata na katiba yenyewe, because katiba inatarajia kuwe na upande wa serikali na upande wa upinzani. Nikurudishe juu ya National NADCO. Unajua mimi nilienda pale, Raila alikuwa ameniuliza, Ruto akamuuliza Kimani Ichung'wah, tukasikiliza, tulikuwa hapa Bomas kwa kipindi kirefu, tukatoa a very important report. Hiyo report tukamkabidhi Raila, ingine tukampelekea Ruto. Na Na walikuwa wahakikishe utekelezaji wa makubaliano chini ya ripoti hiyo. Moja ya makubaliano ni kwamba kuwe na tume mpya ya kupiga kura, IEBC. Naona ile imekuwa struggle kubwa sana hata kwa kuanzisha panel ambayo sasa inaendelea na kazi. That is the only thing which is working. Kulikuwa na another eight pieces of legislation. One of which, by the way, was to create the office of the Prime Minister. My friend Mudavadi by now would be Prime Minister. Lakini sasa bado yeye ni chief something. Chief cabinet, sijui hiyo very long title ambayo yenyewe haina foundation hata kikatiba. So, the other things chini ya mambo hayo yote ni walisema high cost of living ni mambo yao, ndio wenye mamlaka, tusiingilie hiyo, lakini tulisema integrity of political parties, because Ruto alikuwa na msimamo wa kunyakua, anasema Jubilee ni yake, na yeye bado ako kwa UDA na bado anaonea wivu chama cha Jubilee. Hiyo tukazungumza juu ya mambo kama hayo. Bado Jubilee wako kwa mahakama wakijitetea, wakijaribu kuona kama bado watakubaliwa kuexist kama a political party. Na kulikuwa pia na hiyo mambo ya CDF, lisha mambo ya GAF na vitu kama hivyo. So hiyo, all of that is gathering dust. Wangekuwa bunge lenyewe, wangekuwa wameliuliza wahakikishe kwamba wanapitisha mambo yao. Hawaamini because the spirit is there. Without political good faith, mambo hayo hawezi kufanyika. So because of the absence of political faith, good faith, ndio mambo ya NADCO sasa imekwama. So where are we? Bunge ndio hiyo mchanganyiko. Mohamed is supposed to be the minority leader upande wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, lakini yeye is the choir lead choir master ya kuimbia kwaya ya Ruto, alright? So unaona that kind of confusion. And hapo zamani, awali nilikuwa nimezungumza juu ya mambo ya mahakama zetu na juu ya bunge. One time nilikuwa nikidhani rafiki yangu Weta atafikiria haswa baada ya mambo ya Gen Z kuzuru parliament. Walizuru parliament. Walipozuru parliament haijakuwa the same. Na Wakenya wengi wanangojea. Wakati huo mimi nilikuwa hata ingawaje Weta alinikasirikia niliposema angewachilia maneno na kuvunjilia mbali hiyo bunge because it's been impeached. Sasa wanaendelea tu na aina fulani ya bunge complicated na hii impeachment vile vile. Sasa wanajaribu kutoa huyu sijui kwa kamati gani, waseme huyu ni supporter wa Riggy G, toa hiyo kamati, huyu ni nini. They are so confused. This is why, in my view, and I've served as member of parliament bila interruption for 28 years. I think I was the longest serving member of parliament. And kama hatungekuwa tumetoa that recommendation, if you are running for president or deputy president, you can't run for MP. And that was a mistake we made, because now we'll be operating properly as opposition in parliament, badala ya kuwakabidhi kina Junet na wale wenzake mamlaka ambao bila wasi, bila kusema mengi inawalemea. Hiyo bunge, naona uchaguzi utakapoitishwa, watashangaa sana. I think more than 80%, 90% wataenda nyumbani. And that is also, by the way, attrition rate inakuwa namna hiyo. Lakini ndio sasa, there is so much confusion about it. And my advice is, Weta, if whatever remains of the National Assembly, is my friend. Alisema Kalonzo ni rafiki yangu bado. I don't know how to disown my friends. Ile tear gas ulikula na yeye kama CORD. Ingawaje waliachana na Raila in a noisy way. Mimi hatujaachana, bado ni speaker kule kwa bunge namheshimu. Lakini pia naona, I one time, by the way, nilimwambia Weta wakati Raila alienda kwa delegates conference ya ANC ya ma-DVD. Nikaenda pale, tulikuwa tumealikwa.
Nilitoka pale na Gideon Moi nikakutana Weta, "My friend, hebu tuondoke. Tukiondoka, you are going to be a superstar. Not only in Western, but in this country." Weta aliangalia nyuma akawa kama yule bibi ya Lot. Nakumbuka akaingia na tangu huko wako huko, no problem. These are all brothers wetu. Lakini wananchi, maslahi ya wananchi, kuna wale ambao sasa watailinda, na hawa ni hiyo that generation ya Natembeya, Governor Natembeya, my brother Eugene Wamalwa, kina Sifuna, kina PLO, I mean, my friend Salasya.
Salasya. Kuna statement, mheshimiwa, umesema ya kwamba tunangojea tuone AU matokeo, Mheshimiwa Raila Odinga, alafu tuone what next. Kidogo naona ni kama bado mnategemea Mheshimiwa Raila Odinga.
No, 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 no. Ni chama cha ODM. Chama cha ODM ndio ambacho tuko na haja naye. You heard me nikisema, I respect a lot Senator Osotsi, I respect a lot. Hawa ni watoto kutoka Ingo, sio? Na wale wajumbe wengine ambao waliingia na chama cha ODM. Tukianzisha sasa, tukianzisha our new coalition, wataona kwamba tumefanya hivyo ili kuwakata miguu. Kuna wengi wanasema Raila apate asipate, wao wamewachana na Ruto. It is very clear. Even in Luo Nyanza utastaajabu. Kina Kaluma hao ambao wanaimba "Hey," namna hiyo, utaona vile watarudi kwa muungano. Because nobody, politicians are very interesting. Wanasikiliza ground. Wakiona ground imehama, watahama na ground. So usishangae kabisa. Kwa hivyo it has nothing to do kutegemea Raila ama kutomtegemea. We wish him well na hatuna shida. Lakini we want a coalition ambayo itajumuisha wenzetu wa ODM wakitaka, kama hawataki, sisi tutasonga mbele.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukimalizia, uliahidi Wakenya kwamba utafanya inquiry kwa mambo ya mbolea ghushi na pia mbolea ya bei nafuu, haswa mambo ya procurement. Ahadi ni deni, mheshimiwa, tumefika wapi? Wakenya wanakusubiri. Jambo la pili, uliahidi Wakenya Mbolea ghushi na mbolea ya bei nafuu.
Hebu rudia tena, Lydia, mbolea ghushi. Si kuchukua mamlaka tu. Sasa hivi tuna uwezo gani sasa kufanya that kind of Hii ndio hiyo nasema tutaufanya, lakini siuwezi, ukweli umejulikana.
Ulisema wewe mwenyewe utafanya uchunguzi.
This was fake, fake fertilizer. Hakuna ambaye hajui hiyo fake fertilizer. Ingine sijui anachanganya mafi ya punda na vitu kama hivyo. But anyway, it's very good kunikumbusha.
Okay.
Naam.
And then the very last question, kuna wabunge katika serikali wanasema ya kwamba iwapo kura hazitatoshea wataongezea. Je, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na yapi ya kusema na unajipanga vipi, ama tutasikia pia ukilalamika ukisema kura imeibiwa?
Thank you so much. Juu ya fake fertilizer hiyo ghushi, hiyo mbolea ghushi hiyo, hiyo swala lenyewe, I think na vile vile, remember this G2G, mambo ya mafuta hayo tuliyazungumza juu ya NADCO kwa kirefu sana, na Wakenya sasa wanaelimika because that was also public participation. Wakati ukifika, tutahakikisha kwamba ukweli unajulikana. Hata tukipata more information, hatuna budi ila kujulisha watu wetu juu ya vile mambo yalivyo on fake fertilizer na mengineo kama hayo. Now, kwa upande wa matamshi ya baadhi ya viongozi ambao wanasema wanajua kutengeneza marais kwa kipindi cha miaka 24, wengine wanasema hata kama wakishindwa hawatashindwa. Hiyo ni Kenya ya zamani. Kenya ya sasa ambayo vijana chipukizi wanaojua haki zao za kidemokrasia, suluhisho ni moja. Suluhisho, vijana wa Gen Z wapatiwe vitambulisho badala ya kulipa 300 shillings. Ni haki yao. Umezaliwa Kenya hii, hukufanya application. Alright? Kwa hivyo ni njia moja ya kunyima hawa vijana haki zao. So we will insist that the right to get an ID is your basic right.
Na lazima upatiwe bila malipo. Maybe replacement could be the one that I talk about 300. Lakini kupata kitambulisho, basic document yako, na huna kazi, ni kama kwa mfano nasikia wakati Ruto alikuja huko anapeana ile pesa tu, anapeana tu, na niliona Riggy G akizungumza nikafurahia sana. Sema hiyo pesa kula saa hiyo, kwa sababu hujui kiini yake, maana asilia yake ni kitu gani. Kula, kwa sababu wengine yako na Ruto hupenda kuongea juu ya maupepo, pengine yako na maupepo fulani, because sio pesa halali. Pengine alitumia kupatia vijana, pengine after that vijana hawa wanaweza kulipa hiyo 300. I want all of us to agree kwamba 300 shillings kupata ID is completely unacceptable, na kila mtu ambaye hana kitambulisho apate. Ukipata kitambulisho, nao kuna tume ambayo itakuja sasa ya upigaji kura. Kila mtu achukue kura yake. Ma-Gen Z na wale wengine wote tuwe tayari kuhutubia vituo as agents. Tuone hawa watapitia wapi, because kabla ya saa 4 asubuhi Wakenya watakuwa wamepiga kura. This time watapiga kura kujiokoa kutokana na ushuru wa Zakayo, kuimarisha umuhimu wa kuwa na bahasha ya mshahara. Watakuwa wote wanajitokeza. Na sioni hata wakisema wanajua wana muundo wa kuhakikisha kwamba mtu akishindwa anashindwa. Si kumbuka, si walikuwa wanasema kwa vyovyote vyovyote, I think ilikuwa ni sisi wakati wengine wa 2022, watu walikuwa wakidhani support ya Uhuru Kenyatta kwa Raila ni ushahidi tosha kwamba pengine Raila angechukua mamlaka, lakini si walijitahidi na sisi na Raila tukakubali. Uamuzi tulienda kule, mahakama ikatoa uamuzi wa kiajabu ajabu na tukakubali. Okay? So this time it is going to be a repeat of 2002. Vile Uhuru mwenyewe alikubali ameshindwa na Kibaki. This time watashindwa mpaka waseme, "Ah, tumekubali," kama wanapenda nchi yao. Kama wakija na mabunduki pale wakutana na majeshi na wengine hapo. Because that government will have gone. And it will be important. This country is so important for us in this country, in the African region, in the world. Na kwa hivyo, mimi nafurahia kwamba Trump ametupilia mbali mambo ya Haiti. Kumbuka tulisema, nasema sisi hatukubali kama upinzani. Wale watu walikuwa wanatuua hapa, kina Bungei, kina Koome wakati ule, na bado kuna mambo mamlakani kwa mahakama. Hiyo, in order to, wakati, by the way, on the day the Gen Zs walienda kuvisit bunge, that day ndio the first batch ya polisi wetu walitolewa kupelekwa Haiti, wakapigane na majambazi huko. Alright? Na huku ujambazi umezidi. So Trump nashangilia uamuzi wake. We have never believed in that Haiti mission. There was a court order restricting that whole thing, right? So this is another deal under Ruto administration. So hiyo imetokea tu jana, na mimi nikafurahia.
Tukimalizia, Mheshimiwa Kalonzo, labda mtu wa Mulembe Nation ambaye anakupata sasa hivi, lile ambalo unaweza kumwacha nalo tukielekea mwaka 2027 ni lipi? Ajenda ya Mulembe Nation, ukimalizia, Mheshimiwa.
Mulembe Nation, unajua kwamba mimi nawaheshimu sana. Nimetumia wakati huu asubuhi ya leo hata kusema nitakuwa member wa Salams Club. Nimetumia wakati huu kueleza vile uchumi wa Western Kenya ni important. Nimetumia wakati huu hata kuelekeza mafikira yangu na mafikira yetu pamoja juu ya umuhimu wa watu wa Western Kenya kujihisi kwamba wao ni sehemu muhimu zaidi ya nchi yetu ya Kenya. Na vile wao ni jamii, Ingawaje kuna, tuseme kwa mfano, kuna kule nyumbani, kuna Bukusu, kuna Maragoli, kuna Kabras, kuna Wanga, Wanga Kingdom. Hata Mumias the second is a very good friend of mine, Peter King wa kule. Lakini kama kuna njia tunaweza tukashikamana kama jamii ya Mulembe around an idea, na idea ni kwamba watu wa Kenya wameumizwa na Zakayo, na zote tuwe kitu kimoja na Wakenya wenzetu kutoka pembe zote za Kenya, mashariki ya kule mahali Ruto yuko sasa hivi, Northeastern, to the Coast region, to the Central region, to the Eastern region na kwingineko, Nyanza region, Lake region haswa, tushikamane, tuwe kitu kimoja, na huko ndani tusaidiane vile vile, huko ndani tusaidiane kwa mafikira, tusaidiane. Magavana wetu msikubali kutumiwa vibaya. Nimeona maajabu huko ndani, nilifanya hata ushauri na wazee wa Bukusu kule. Kule Bungoma tukalala tukashauriana na wazee. Shaurianeni wazee, tuseme wazee washauriane na wazee wengine, wazee wa Ukambani, wazee wa Mlima Kenya, wazee wa Coast Region, Mijikenda na kwingineko, shaurianeni na wazee wa Jaluo, wazee wote waseme kwamba nchi ni moja na lazima tuimarishe na tuhakikishe kwamba swala la ufisadi, because kiongozi, Mungu anakupa nafasi ya kuchagua kiongozi na wewe mwenyewe unajichagulia. Saa ingine Mungu anaweza kupatia kiongozi ambao unaona huyu ni ndio unaona ni mzuri, lakini Mungu akifunua macho yako na uone vile kura yako imetumika vibaya, basi usikubali itumike tena. Jamii ya Mulembe, culture yenu ni strong sana. Isukuti is part of our national psyche. Mwimbaji wa Isukuti, Profesa Kemoli alikuwa hata akapeleka the level of arts and performance kiwango cha juu sana. Kumbukeni mzee Kemoli. Tufurahie pia utamaduni wetu huu. Na tukifurahia utamaduni wetu pia tujue kwamba tuna jukumu la kufanya mchango. Kwanza tuonyeshe umoja wetu. Umoja ni kitu ya maana. Na kama kuna uongozi ambao mmeona wazi kwamba umetoa uamuzi usiofaa jamii ya Mulembe, msiwachukie, lakini achaneni na hawa, shikamaneni na wale walioko sasa, tuyachange yaliyopo sasa, na sio wale ambao wametumika vibaya kujifaidi wao wenyewe na familia zao na kuacha wananchi wakilalamika, wananchi wakilia, hawana kazi, hawana chakula, watoto wamelala njaa. In fact, kwa sababu nyinyi kwa upande wa mvua mko afadhali kushinda Ukambani, mkiimarisha kilimo, and we work with you, jamii ya Mulembe, muimarishe kilimo, nadhani mtafanya hatua moja ya kiuchumi ya ajabu sana, but you must be assisted. Naambia viongozi wa zamani ambao wengine nimetaja majina yao bila chuki, sina chuki na wao, nawaelewa, nawatakia kila la heri, lakini kuna hawa viongozi ambao tunashikamana na wao sasa hivi, mwashikilieni hawa na zote tusaidiane. Na mimi nitarudi, nitazuru kwanza Shinyalu, nataka kwenda Shinyalu. Shinyalu amenifurahisha kumzomea Ruto, na mimi sikuwa stage, wanamzomea, tunataka Kalonzo. Mimi nitakuja Shinyalu na kila mahali pengine. I was so impressed. And then we shall create this movement for change. Jamii ya Mulembe, muwe part of the movement kukomboa nchi. Sasa what we are talking about ni kukomboa Kenya. Hey, that is where the country is. We are doing badly because of poor leadership ambayo inaumiza wananchi na sio mambo ingine. Na tushikamane, mkiona mimi niko pamoja na nyinyi, tusaidiane. Mkiniona hata pua yangu inafanana na yako wewe Mbakuli. Zote one thing.
One thing, tusaidiane, tuokoe nchi yetu. Asanteni.
Asante. Huyo amekuwa kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ambaye tumekuwa na mazungumzo naye hii leo katika haya maeneo, na tumeangazia mengi ambayo yalikuwa ya kisiasa, kiuchumi na mengi ambayo yanaguza taifa la Kenya. Natumai next time tena tukitafuta nafasi utapatikana ili tuzungumze mengi. Amurechelesie khula khushakamo, senanjirwa Marwa Bakuli khu Radio Mulembe FM mwaka walia mbere nda washanja no.
Nze bananga Nambera Lydia we Radio Dhabuka, wizirizi kwa konora ku mitandao jitu josi pe na kusandiza Mwami Kalonzo Musyoka kuba hano na kune.
Ese nakhaba mukamisi Kuka Kisondio wa Sulwe FM kwa maswali, maswali, maswali nokhureba Omwami Stephen Kalonzo Musyoka kamaswali khu Mulembe FM, Sulwe FM nende Vuka FM Live.
Okhukalusia oluyali balia balomberekho abandu, Head of Radio Mulembe FM, khube nende Pamela Kadima, Head of Radio Sulwe, nende Kuka Kisondio, and then Head of Radio Vuka, Margaret Asava, Cluster Manager Vincent Atea, Director Programs khandi uli ICT, Mwami Fred Afune, shikosi sha technical, olubeka lwa TV, nende maripota kefu bosi, asante sana. Olola khuri mulembe muno khubere alala. Back to Communication Center.